Maiti 12 zaidi zimefukuliwa katika msitu wa Shakahola siku ya kwanza ya awamu ya nne ya ufukuaji maiti. Miili hii ya punde ikifikisha idadi ya maiti 351 zilizofukuliwa kufikia sasa. Haya yakijiri huku Wizara ya Ardhi ikielezea kamati ya seneti inayochunguza matukio ya Shakahola kuwa hakuna stakabadhi zinazoonyesha kuwa mhubiri Paul Mackenzie alinunua au kukodi ardhi katika eneo hilo.
Siku ya kwanza ya awamu ya nne ya ufukuzi wa maiti katika msitu wa Shakahola ilianza katika boma la mmoja wa washukiwa waliokamatwa, Titus Musyoka. Hapa maafisa wa upelelezi na wapasuaji wa serikali wakifukua miili mitatu inayoaminika kuwa ya wanawe Musyoka, mshiriki wa dini potovu ya kanisa la Good News International. Picha hii ya familia yake ikisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mmoja wa watoto wake na viatu vinavyoaminika kuwa vya mkewe vikidhihirisha wazi waliishi hapa. Musyoka alikuwa mfanyibiashara tajika Mtwapa kabla ya kujiunga na kanisa la Mackenzie. Kutoka hapa, zoezi hilo lilielekezwa maeneo mengine ndani ya msitu huu ambapo miili 9 zaidi ilipatikana. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akisema kuwa awamu hii inalenga kufukua makaburi 40 ambayo yametambuliwa.
Na leo hii katika ile awamu imeanza leo, tuko na makaburi 40 ambayo hayajafunguliwa, na kila kaburi mengine tunashuku iko na zaidi ya maiti moja katika ile kaburi.
Waziri Kindiki akitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wahalifu anaodai wanajificha katika maabadi, kuwalaghai Wakenya na kuwadhulumu kuwa chuma chao kimotoni.
Tutasukumana na wakora wote ambao wamejificha katika madhabahu, yawe ni makanisa, yawe ni hekalu za dini zingine, misikiti. Tutawafurusha wote ambao wanaendeleza dini potovu.
Haya yakijiri Kilifi, jijini Nairobi, katibu katika wizara ya ardhi Nixon Korir aliyefika mbele ya kamati ya seneti inayochunguza maafa ya Shakahola amesema kuwa hakuna stakabadhi zinazoonyesha mhubiri Paul Mackenzie anamiliki kipande cha ardhi eneo hilo.
We are not aware of any lease to Mackenzie that is registered to us. Allegations that Mackenzie has 800 acres. Chair, the allegations we've had also, but we don't have any evidence of Mackenzie owning any parcel of land there.
Wiki jana, wamiliki wa ardhi hiyo Chakama Ranch walielezea kamati hiyo kuwa hawakuwa wamemuuzia au kukodi ardhi yao kwa Mackenzie na kwamba aliingia ndani ya shamba hilo na wafuasi wake kama squatter. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.